Kwingineko, Rais William Ruto kwa mara nyingine ametetea kandarasi ya bilioni 95 kwa kampuni ya Adani kwenye mpango wa kujenga nguzo za kusambaza umeme nchini. Ruto akitoa rai kwa Wakenya kuunga mkono mipango ya serikali na kampuni za kibinafsi, akielezea kuwa ni njia mojawapo ya serikali yake kuwafikia maendeleo nchini bila ya kumwongezea mwananchi mzigo wa ushuru au taifa mzigo wa mikopo. Moige William na uketo wa taarifa hii.
Rais William Ruto ameshikilia mpango na kampuni ya India Adani iliyopewa kandarasi ya shilingi bilioni 95 ya kujenga nguzo za kusambaza umeme ni kwa faida ya Wakenya. Ruto akiongeza kuwa ni kupitia mipango kama hii Kenya itanufaika na maendeleo zaidi.
The Adani Group are investing in the transmission line, their money, 95 billion. We would have otherwise gone to borrow that money, burden the people of Kenya. We will pay for that transmission line using a wheeling charge that has been negotiated.
Akitetea mpango huo wa serikali na Adani wakati wa kuzindua mradi wa kuchimba nishati kwa kutumia mvuke eneo la Menengai, kaunti ya Nakuru, Ruto ametoa wito kwa kampuni nyingine za kibinafsi kushirikiana na serikali katika mipango kama hii.
And it is important for us as a nation to appreciate that a partnership between public and the private sector gives us a win-win outcome where we can deliver public services and public goods using the efficiency of the private sector, investment of the private sector, as a way of supporting overall development.
Iwapo semi za Rais Ruto ni za kutiliwa maanani, serikali ya Kenya Kwanza huenda ikatia saini kandarasi zaidi. Ruto akisema kuwa mipango kama hii itapunguzia Wakenya mzigo wa ushuru na taifa mzigo wa mikopo.
Many people would have expected us as government to borrow money and come and invest in this facility. That is not the right way to go about it, because we do not want to burden the people of Kenya with either additional taxes or additional loans.
Kulingana na Ruto, ushirikiano wa serikali na kampuni za kibinafsi pia taifa litashuhudia ongezeko la nafasi za ajira na ustawi wa viwanda. Moige William, TV47.